Fundisho la jioni ya leo,
Uko nazo hapo.
nashukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia nafasi nyingine nzuri kuweza kukutana hapa, kuweza kujadili masuala kuhusu afya zetu. Mada kuu jioni ya leo tutakuwa tunaangazia mbona kuko na matatizo mengi haswa ya maambukizi katika njia ya uzazi. Why do we have so many recurrent genital infections? Ni kwa nini hata baada ya watu kutibiwa watakuwa wanasema ya kwamba tuko na matatizo chungu nzima ya shida za maambukizi katika njia ya uzazi. Kwa hivyo katika kipindi hiki tutakuwa tunaangazia shida za mkojo. Hayo ni maambukizi ya mkojo yaitwayo UTI ama urinary tract infections na STIs, sexually transmitted infections. Kwa hivyo swali kuu ni mbona haya mambo ama haya maambukizi hata baada ya kutibiwa hujirudia rudia? Na ili tuweze kuingia katika somo, ningependa tusomewe katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6 aya yake ya 18, tusikie neno la Mungu linasema haswa kuhusu masuala ya magonjwa ya zinaa.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza 6:18 inasema
18 na 19.
ikimbieni sanaa,
Ikimbieni zinaa. Endelea mwalimu. Ama bibi.
ikimbieni zinaa.
Aha.
Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake,
Kila dhambi aitendayo mwanadamu i nje ya mwili wake,
ila yeye atendaye zinaa
lakini yule atendaye zinaa
hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Kwa sababu 19.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu,
Asante.
wala ninyi si mali yenu wenyewe?
Yaani hamjui ya kuwa miili yenu ni roho, ni hekalu la Roho Mtakatifu, wala si mali yenu wenyewe. Kati ya dhambi zote zinazotendwa katika dunia nzima, dhambi ambayo inaharibu mwili pamoja na roho pamoja ni dhambi ya zinaa. Na shetani anajua hivyo. Kwa sababu hii ndiyo dhambi humwacha mtu akiwa na udhaifu wa kimwili baada ya kuitenda. Na waathiriwa ni wahusika wote wawili. Kwa hivyo, kando na kuwa wameharibu ama wametenda dhambi ndani ya roho zao, wameuharibu mwili wao kwa dhambi ya zinaa. Na haya ni mambo tutakuja kuhakikisha. Ni vipi mwanamke ataathiriwa kimwili kutokana na dhambi ya zinaa? Najua watu wanafanya mambo raha ya dhambi wakifikiria kwamba ni kitu tu kinapita. Madhara yanawaandama kiroho na kimwili. Kwa hivyo mtu anaweza akaiba na usiwe na tatizo la kiafya. Mtu anaweza akadanganya na asiwe na tatizo la kiafya, lakini atendaye zinaa hudhuru mwili wake moja kwa moja. Kando na kuwa ameingia katika dhambi, mwili wake huachwa na majeraha. Kwa hivyo Mungu anatukumbusha ya kwamba kama tunaamini ya kwamba yeye ndiye aliyetuumba, basi miili hii kaiumba kama makazi ya Roho wake. Kwa hivyo Mungu hakuumba mwili wa makahaba, mwili ambao shetani atajisifu kwao. Nisomee katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 aya yake ni ya 3.
Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati.
Soma. Muepukane na
Na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima.
Ati kila mmoja ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na nini?
Na heshima.
Kati ya dhambi zote ambazo Mungu ametupatia hekima ya kuzidhibiti, dhambi ya zinaa tumepatiwa njia mbili za kuidhibiti. Na njia ya kwanza ni kutoroka kwa miguu kutoka mahali zinaa inatajwa. Flee from fornication. Kwa hivyo inakubidi ufanye uamuzi wa kuondoka, uondoe mwili mahali ambapo zinaa inatajwa, kwa sababu mwili utaharibiwa. Alafu kitu cha pili, uondoe mawazo, kwa sababu sio mtu tu hutenda dhambi moja kwa moja kwa mwili ambaye anatenda zinaa, hata yule ambaye ameifikiria tayari ashatenda zinaa katika moyo wake. Ndio sababu njia ni mbili: toroka uondoke mahali ambako zinaa inatajwa, kwa sababu utaharibu mwili na roho pamoja. Alafu pili, usiwazie zinaa. Katika picha unayoiona hapo, hii ni njia ya uzazi. Upande wa kushoto ni mwanamke, upande wa kulia ni mwanamume. Na tunapoongea kuhusu maambukizi ambayo yanagusia hizi njia, ningependa uangalie kwanza muundo wa hizi njia. Ukiangalia kwa upande wa mwanaume, hamna tofauti kati ya njia ya mkojo na njia ya uzazi, zote ziko pamoja. Na hii inamaanisha ya kwamba maambukizi yoyote ambayo yanaweza yakaathiri njia ya mkojo yataathiri njia ya uzazi, na njia ya uzazi ni haya mapumbu na huu mshipa na labda hii tezi ambayo inaitwa tezi dume, prostate, ambayo pia kazi yake ni katika masuala ya uzazi. Kwa hivyo wanasayansi wanaposema ya kwamba ukiathiriwa hapa inaitwa UTI, ukiathiriwa hapa na hapa, hiki ni kibofu cha mkojo. Kwa hivyo shida ikiwa hapa na hapa inaitwa UTI, na hii shida ikiwa hapa ama hapa na hapa inaitwa STI. Na swali ni mpaka uko wapi? Kwa sababu hii njia yote imeshikana. Ndio sababu nataka tuangalie, si kwa muongozo wa sayansi, kwa sababu mwongozo wa sayansi hautofautishi, yani unatofautisha, unaweka mipaka katika viungo ambavyo Mungu ameumba vikiwa kitu kimoja, na Mungu ako na sababu. Kwa hivyo inasemekana ya kwamba kiini ambacho kinaitwa Neisseria gonorrhea, sijui inaitwa kisonono ama kaswende, kisonono, si ndio? Inasemekana inaathiri hapa Na inaathiri hapa, lakini inaepuka hapa na inaepuka hapa. Lakini E. coli inasemekana inaathiri hapa, inaruka hapa, inakuja hapa. Huo ni mchezo. Sawa sawa. Kwa sababu hii viini havina hekima ya kujua okay, hapa ninaachia Neisseria. Hapa kuna mwenyewe. Hapana, havina hiyo hekima. Kwa hivyo tutaangalia hii njia yote ikiwa pamoja. Katika njia ya uzazi ya mwanamke utaona ya kwamba kila ambacho hakijawekwa hapa ni kibofu cha mkojo, kwa sababu si sehemu ya hii njia ama huu mfumo wa uzazi mwanamke. Kibofu si sehemu yake. Lakini mahali ambako mkojo hutoka ni sehemu ya mfumo wa uzazi. Kwa mwanaume tunajua ya kwamba hata ile shahama ya uzazi huwa inapitia hapa, sawa sawa. Na kwa hivyo hii ni njia ya mkojo na ni njia ya uzazi pia. Kwa mwanamke kibofu cha mkojo ni tofauti, lakini sehemu ambayo inaitwa urethra ni sehemu ya mkojo na ni sehemu ya uzazi pia, kwa sababu wakati wa ovulation hiyo urethra huwa inatoa majimaji yenye utelezi, kuonyesha ya kwamba ni sehemu ya njia ya uzazi. Kitu kingine ningependa tuelewe kuhusu huu mfumo ni ya kwamba, angalia uone ya kwamba huu mfumo wa uzazi umeshikamanishwa na tezi, mfumo mwingine ambao unaitwa endocrine system. Na endocrine system ni mfumo wa mawasiliano katika mwili wa mwanadamu. Halafu hizi tezi huwasiliana moja kwa moja na tezi zilizoko katika figo, zinaitwa adrenal glands. Kutoka hapo zinawasiliana na tezi iliyo kwa shingo inaitwa thyroid, na kutoka hapo zinawasiliana na tezi zilizo kwa kichwa inaitwa pituitary. Kwa hivyo huo mfumo ni mmoja. Hii ni kumaanisha kwamba tatizo lolote ambalo litafanyika katika mfumo huu wa uzazi litaathiri moja kwa moja tabia na akili yako. Na hiyo ni kumaanisha pia ya kwamba tatizo lolote ambalo linaathiri ubongo wako linaathiri mfumo wa uzazi moja kwa moja. Ningependa uelewe ya kwamba mfumo huu wa uzazi ndio uliotunukiwa mamlaka ya kuleta baraka za watoto. Kwa hivyo mfumo ambao Mungu alikuwa nao katika mawazo aliposema zaeni na mkaijaze nchi, ndio huu mfumo. Ni mfumo wa ajabu. Kwa hivyo hapa kizazi hulelewa na huzaliwa. Na kwa hivyo mama anapompata mtoto, atampata mtoto aliye na kiwiliwili na aliye na tabia kama zake, kwa sababu ya haya mawasiliano kati ya hizi tezi na huyo mtoto aliye katika mimba. Na kwa hivyo kama kutakuwa na maambukizi yote katika hii sehemu, elewa ya kwamba hatuharibu tu miili yetu, lakini tunaharibu hata kizazi. Huenda shetani ndio sababu amezidisha zinaa katika ulimwengu ili kuharibu vizazi vingi, kwa sababu njia ambayo inaleta vizazi inapoharibiwa, iwe ni kwa zinaa, iwe ni kwa maambukizi ama matatizo mengine yoyote, jua ya kwamba haimuathiri tu yule anayetenda hiyo dhambi, inaathiri hata vizazi vyake. Na kwa hivyo miongoni mwa wanaume kuna magonjwa ambayo Inajulikana kwa kusababisha madhara katika njia ya uzazi ya mwanaume. Na mojawapo ya magonjwa ambayo yanajulikana ni chlamydia, gonorrhea na syphilis. Alafu kuna magonjwa mengine inasemekana herpes, hivyo ni virusi. Kuna papilloma, hiyo ni virusi. Kuna HIV inasemekana ni virusi. Lakini la hatari zaidi ambalo halijaangaziwa ni koga ama fungus, na hiyo tutaangalia jinsi ambavyo inaathiri miongoni mwa wanaume. Sikiza, si rahisi kupata shida za UTI miongoni mwa wanaume. Mwanaume kupata UTI si rahisi. Kwa sababu gani? Kwa mwanaume UTI hupatikana tu wakati kuna kitu ambacho kinazuia mkojo utoke. Na ni nini hiki kinaweza kuwa kinazuia mkojo utoke? Labda ako na shida ya figo na kwa hivyo kuna mawe ya figo yamezuia mkojo, ama labda ile tezi dume inazuia mkojo kutoka, na mkojo unapokaa zaidi ya unavyotakikana, basi mwanaume anaweza akawa na shida ya UTI. Ama kukawa na shida nyingine yote inayozuia ile njia ya kutoa mkojo, mkojo usitoke. Kwa sababu kuna wale ambao njia hizo zimefungana, labda kwa sababu ako na kitu kinaitwa stricture. Lakini si kawaida mwanaume kupata UTI. Ukisikia mwanaume anapata UTI, aidha kuna obstruction, kizuizi, ama huyu mwanaume hanywi maji inavyotakikana. Kwa sababu usipokosa kunywa maji, basi haraka yako ya kupitisha mkojo inakawia, alafu kwa sababu hupitishi mkojo kwa wakati mwingi unakuwa na UTI. Na elewa ya kwamba kama kutakuwa, jinsi tulivyosema, kama kutakuwa na maambukizi yoyote katika njia ya uzazi ya mwanaume, hakuna sehemu ambayo haiwezi ikaathiriwa. Kwa hivyo sasa hivi hatusemi ya kwamba E. coli ndio inahusika. Nitakuonyesha ya kwamba ni vigumu kujua kile ambacho kinaleta shida katika mfumo huu wa njia ya uzazi ya mwanaume. Huwezi ukabainisha, hata wanasayansi wenyewe hawana mbinu ya kubainisha ni nini kinaendelea. Kwa hivyo inabidi tu tufuate mambo fulani ambayo nitataja hapa baadaye ya kuweza kuzuia hizi shida, kwa sababu kama tatizo kuu halijulikani, kumaanisha hata dawa ambazo utaenda upatiwe, ukiambiwa hizi ni UTI ama hizi ni za STI, huenda zisiondoe shida kabisa. Miongoni mwa wanawake pia hizi ndizo shida zinajulikana kuathiri hiyo njia ya uzazi. Kuna ugonjwa ambao unaitwa bacterial vaginosis, kuna fungus, kuna STIs ambazo zinasemekana ni chlamydia, gonorrhea, kuna syphilis, kuna herpes, sawa sawa, na zote zinaathiri njia hizo. Lakini utashangaa ya kwamba hizi bakteria zinaathiri njia ya uzazi ambayo iko karibu sana na njia ya mkojo, lakini kwa njia ya mkojo haziathiri. Unajiuliza swali ya kwamba zitaleta matatizo katika njia ya uzazi, lakini njia ya mkojo ambayo iko karibu sana haziathiri.
Kwani ziko na hekima ya kujua ya kwamba tunapaswa kufika hapa na sio hapa. Na tunajua mwili wote ni moja tu, zinaweza zikaleta shida mahali popote. Bakteria ambayo kina mama wengi wamelalamika ama inasemekana inatibiwa inaitwa E. coli. Lakini E. coli haimo katika njia ya uzazi. E. coli ni bakteria ambayo hupatikana kwa matumbo. Matumbo. Lakini unashangaa ni vipi E. coli inatoka katika njia ya chakula, inavuka njia ya uzazi, inapanda, inaenda katika njia ya mkojo. Haileti madhara yoyote katika njia ya uzazi, inapeleka madhara katika njia ya mkojo. Imekuwaje? Kwani iko na hekima kujua huku ni kwa wenyewe, na kwa hivyo sipaswi. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba kuna kasoro ziko katika kutambua ni nini kinaleta hii shida ama ile ingine. Dalili zinakuwa sawa kwa mwanaume na kwa mwanamke, ukiwemo na hizi shida. Hebu tuingie katika sehemu ambayo tunaangalia kama msimamo wa wanasayansi kuhusu wanajua kile kinacholeta hizi shida ama hawajui. Utashangaa kujua ya kwamba haijulikani wazi ni nini kinacholeta shida za STI, na nitakwambia sababu ni gani. Kwa hivyo kile kitu ambacho ulikuwa na ujasiri wa kusema mimi niko ama fulani ako na kaswende, ako na gonoria, na mumetutenda hakika. Kwanza hiyo birika haiwezi ikachemka wakati hii mitambo inaendelea. Sijui tutafanya nini.
Rudisha hiyo.
Ama labda tumalize kuchemsha kwanza.
Rudisha. Hapana, rudisha hiyo hiyo ya kwanza. Rudisha hiyo ile ilikuwa. Umerudisha.
Sawa sawa.
Pole.
Ni sawa, tuendelee basi. Kwa hivyo kile tunasema ni utashangaa kujua ya kwamba haijabainika wazi haswa ni nini kinachangia katika matatizo ya STIs. So kile ninamaanisha ni hiki: ule ugonjwa ambao uko na ujasiri wa kusema ya kwamba ninakunywa hii dawa kwa sababu niko na shida hii, labda ni kisonono, labda ni kaswende. Kumbe wanasayansi wenyewe wanakubali ya kwamba hawajatambua kiini cha huu ugonjwa. Na kwa hivyo kulingana na msimamo wa sayansi wanasema ya kwamba ni vigumu sana kutambua ni nini ambacho kinasababisha STI, kwa sababu tatizo ya hizi bakteria zote ni bakteria. Tatizo kubwa katika kuzitambua hizi bakteria ni ya kwamba unapotoa sample kabla ifike kwa maabara inabadilika, kwa sababu kwanza hizi bakteria za chlamydia, za syphilis, hizi shida zote, hizo bakteria zinasemekana hazina mnyama mwingine yeyote zinazoishi ndani yake isipokuwa mwanadamu. Kwa hivyo zimetafuta makazi ya muda mrefu na mwanadamu, tangu mtoto azaliwe anakutana nazo hadi akawa mtu mzima. Kwa hivyo ziko na uzoefu wa kukaa ndani ya mwili. Kwa hivyo unapotoa specimen iende ikapimwe kwa maabara, hizi bakteria Zinakatika katika, zinabadilika hata katika mwendo zinaposafirishwa kutoka mahali zimetolewa, zinabadilika kwa sababu mazingira ya mwili ni tofauti sana na mazingira ambako zitaenda zimezwe. Kwa hivyo hata zile zimewekwa katika petri dish katika maabara zinangojewa ati zikue, utagundua ya kwamba kuna contaminants, yani bakteria zingine ambazo zinakuwa kwa haraka kuziliko, na kwa hivyo matokeo ambayo yanapatikana ni matokeo ambayo haibainishi ni nini kilileta hiyo STI. Kwa hivyo wanasema ya kwamba hawapati kukuza bakteria zozote katika culture. Mazingira ya maabara ni tofauti na mazingira ya mwili, na ni vigumu sana kutengeneza mazingira yanayofanana na ya mwili katika maabara. So kile tunasema ni they are not able to culture the bacteria. Swali ni kama huwezi ukakuza hiyo bakteria, basi ulipata ujasiri wapi wa kusema hii ndio inalete kaswende, hii ndio inalete gonoria, hii ndio inalete shida ile nyingine? Hii ni kumaanisha ya kwamba watu wa Mungu tumeachwa peke yetu tujitafutie sababu ya STIs ama kile kinaleta magonjwa ya zinaa. Kitu kingine ni kama hujajua ni nini kinasababisha ugonjwa huu, je, ulipata ujasiri wapi wa kusema dawa yake ni hii na hujatambua? Anyway, ukubali usikubali, hadi sasa mimi ninakwambia, ninakupatia habari za moja kwa moja kwa ground wenyewe ya kwamba hatujajua ni nini kinaleta STI, lakini mimi ninajua, lakini wengi hawajui. Kwa hivyo hata dawa ambazo zinatumika kutibu hazijulikani kama zinatibu ama hazitibu, lakini tutakuja kuangalia. Kwa hivyo kama hii njia ya culture haiwezi ikakupatia nini kinalete, ni kiini gani ambacho kinasababisha ugonjwa, je, wanatumia njia gani? Nitakuonyesha hizo njia. Kwa hivyo sasa nataka tuingie katika mambo ambayo yanachangia kufanya ugumu kujulikana ni nini kinasababisha shida za UTIs na STIs. Kwa hivyo kuna mambo ambayo hayapelekani unapolinganisha na ukweli wa maumbile na taarifa ambazo tuko nazo ama misimamo ya sayansi. Kuna mambo ambayo haipelekani. Na usisahau tunaongea kuhusu, tunataka kujua suluhisho la maambukizi ya mara kwa mara ya STIs, magonjwa ya zinaa na magonjwa ya mkojo. Maambukizi, tunataka kujua suluhisho na ni nini kinayasababisha. Lakini ili tujue suluhisho, lazima tuangalie kile ambacho tumekuwa tukijua kama ni ukweli ama si ukweli. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yanakinzana na maumbile. Kitu cha kwanza ni ya kwamba mwili wa mwanadamu umejaa bakteria matrilioni na matrilioni, lakini unapoangalia bakteria ambazo zinaleta shida ya STI ni chache sana. So hizi ni zile sayansi wameweza kutambua. Je, utasemaje kuhusu matrilioni haya bakteria? Ni vipi ulichagua Moja ama mbili ama tatu ama nne, ukasema hizi ndizo zinaleta shida zenu za mkojo na za zinaa, lakini zingine hazihusiki. Kwa hivyo elimu ambayo sayansi itakupatia, itakupatia elimu kulingana na uwezo wake. Mahali amekwama, hasemi amekwama, lakini anakuambia kwanza meza kile nimekupatia na ukubali hivyo. Kwa hivyo baada ya miaka 5 kile ambacho kilikuwa kinavuma, ukweli mwingine unadhihirika, alafu jambo ambalo lilikuwa limeshikiliwa miaka 5 iliyopita linatengwa. Kwa hivyo, kwa sababu ya hizi bakteria kuwa nyingi sana, ndio sababu wakitoa sample ya mkojo ama sample ya kitu kama usaha, wakienda kukuza wanakuta hawakupata kile ambacho walikuwa wanalenga, kwa sababu kuna bakteria zingine zimekuwa tena kwa haraka na zimeharibu ile experiment. Kitu kingine ni angalia kitu ambacho tunaita mode of transmission ya hizi bakteria. Mode of transmission ni unajua ni nini tunaita ugonjwa wa maambukizi? Kile ambacho tunaita ugonjwa wa maambukizi ni kinacholeta ugonjwa hakiko ndani yako, kwa hivyo kimeambukizwa. So tunasema a sexually transmitted infection, kwa sababu haikuwa ndani ya mwili wako, umeambukizwa. Lakini nataka uniambie wewe, unajua ya kwamba bakteria zozote ambazo zinakisiwa kuleta kaswende, kuleta kisonono na magonjwa mengine ya zinaa, je, unajua ya kwamba hizo bakteria ziko ndani ya mwili wako, si za kuambukiza? Ulikuwa unajua hivyo?
Si.
Na huu ndio ukweli. Unahitaji tu kuingia kwa Google, uulize Google kama ni ya kisonono, Neisseria gonorrhea. Where is Neisseria gonorrhoeae found? Takwambia the natural host, maskani yake ya asili mwanadamu. Kwa hivyo basi, mbona mnasema inaambukizwa? Watu wa Mungu, mnanielewa?
Naelewa.
Basi mbona mtuambie ni sexually transmitted infection kama makazi ya hii bakteria tangu mtoto azaliwe ni mwili wa mwanadamu? HPV inapatikana kwa ng'ombe, human papilloma virus. Haipatikani, inaitwa
Human.
Inaitwa human. Kwa hivyo wewe mzazi unahimizwa mwaka ujao sasa, ngoja sasa hii kiwanda ya vaccine ikite mizizi vizuri. Msichana yeyote ambaye amefikisha miaka 10 anahitaji adungwe chanjo ya HPV. Sababu gani? Kuzuia saratani ya cervix ambayo inaletwa na HPV. Na hii ni saratani inasemekana. Najua ukitaka watu wa comply, watii, lazima uwauzie uoga fulani. So hii saratani inaua, hii saratani itaangamiza uzazi wako. Lakini mnajua ya kwamba saratani hii haiwapati watu ambao wako na nguvu ya kinga ya mwili, immune system ambayo iko strong, hawapatikani na hiyo. Na je, unajua ya kwamba isipokuwa ni watu wasichana wachache sana Wa chini ya miaka 18 ambao nimeona wamepata saratani ya cervix. Hii ni saratani ambayo ninaipata na watu walio na zaidi ya miaka 40. Na swali kubwa ambalo huwa ninajiuliza ni inaitwa human papilloma virus ndio inaleta hii saratani, lakini mtoto huipata akiwa mchanga, mtoto msichana, na haiathiri mtoto mwanaume. Inaathiri wasichana, lakini inasemekana it is sexually transmitted, lakini kwa wanaume hapana. So nikauliza, ni wakati gani mzuri zaidi wa kupatikana na ugonjwa? Ni wakati uko mtoto na huna nguvu, ama wakati uko kiwiliwili kizima, kinaweza kutembea, kinaweza kutafuta majani, mizizi? Ni wakati gani ugonjwa unapaswa kuwa na shida na wewe?
Wakati uko mtoto.
Ukiwa chini ya miaka 5. Sasa hii ugonjwa inangojea watu wawe wazima, na ilikuwa aidha hamjui kile kinaleta huu ugonjwa, na ni ile shida tulisema, zinaa. Kimbieni itaharibu mwili. Ndio sababu mojawapo ya mambo ambayo yanasababisha saratani ya cervix kwa kiwango kikubwa ni wasichana ambao wameanza zinaa mapema, kitu cha kwanza, kwa sababu kulingana na biolojia mwanamke, cervix inaanza kumachua mtu akiwa na miaka 23 hadi 25. Kwa hivyo kama huyu alianza akiwa na miaka 16, anaharibu cervix. Na tena kama amekuwa na wapenzi wengi, kwa hivyo jinsi anavyokutana na protini tofauti tofauti, na unajua hizi protini, unakuwa kama mtu ambaye amepatiwa kiungo kingine. It's like a transplant umepata ya figo. Kwa hivyo mwili utaanza kupigana na hizo protini, na jinsi mwili unavyopigana na hizo protini kwa muda mrefu, ndivyo hiyo cervix inabadilika. Na huo ndio ukweli. Kwa hivyo wacha kutuambia mambo ya mode of transmission ati ni ugonjwa wa kuambukizwa, yet bakteria zenyewe mtoto amerithi kutoka kwa mama yake. Maajabu haya. Kitu kingine tunataka tuulize wanasayansi, sasa tangu mtengeneze dawa ya kwanza ya kaswende 1940, dawa ya kwanza ya syphilis ilitengenezwa 1940. Sasa hivi tuko mwaka gani?
2026.
Hiyo ni miaka mingapi? Zaidi ya miaka ni 80. Zaidi ya miaka 80. Swali ni mbona hamjapata suluhisho? Ni vile hamtaki kuondoa haya magonjwa ama hii ni biashara? Kwa hivyo mimi nikijitafutia suluhisho langu, sawa sawa, inastahiki. Kwa sababu gani? Kama kwa miaka 80 hujanipatia suluhisho, si nijisort ama?
Hiyo ni kweli.
Watu wa Mungu, kama suluhisho halijapatikana, ungali unapigana na magonjwa ya zinaa, shida za mkojo. Na niwaambie na niliwaambia hakuna mpaka. Tibu zinaa jinsi unavyotibu shida za mkojo. Suluhisho ni moja tu, si mbili. Hakuna ati hii dawa ni ugonjwa wa zinaa, hii ni ugonjwa wa mkojo. Hapana, shida ni moja tu, na ndio nitakwambia. Tatizo lingine, mbona unaweka mipaka Ya njia ya mkojo na njia ya uzazi, na njia zote mbili zimeunganishwa. Mbona hata sisi tutakosea kama tutaweka mipaka. Sasa ukitaka kuanguka, we tibu moja kama ni UTI na ile ingine utibu kama ni
STI.
Wewe hutakuwa tofauti na watu ambao wamekuwa wakitafuta tiba miaka 80 hawajatupatia hiyo tiba. Hebu tuambie kuhusu watu ambao inasemekana wako na shida za zinaa na hawana dalili zozote za magonjwa. Kwa hivyo utaambiwa mtu aliambukizwa virusi vya HIV. Sawa sawa. Miaka 5 imeisha, hakuna dalili hata moja. Miaka 10 imeisha, hakuna dalili. Miaka 15 imeisha, hakuna dalili. Unajua kile ninasema nakwambia kuhusu watu ambao tumetangamana nao. Mahali nitafikisha miaka ujue huyo ndiye nilikutana naye, hafanyi kitu chochote, hata hatumii madawa na hana dalili. Miaka 20 imefika, inasemekana uko na ugonjwa wa zinaa unaitwa virusi vya ukimwi, hakuna dalili. Miaka 30, miaka 30, since 1991, na nimepata mwingine wa 40, hakuna dalili. Sasa kuna mahali katika mwili ugonjwa huingia, ama viini vya kuleta ugonjwa huingia, vinajificha, vinakaa tu na mwili haujui. Hii mambo sawa sawa. Kulingana na wanasayansi wanasema mtu ambaye hana dalili zozote za ugonjwa, hata ukichukua sampo yake utakuza kitu chochote. Na kwa hivyo wanasema ni mojawapo ya changamoto ambazo wanapitia katika zile sampuli. Kama huna dalili, basi ni vigumu kufanya nini?
Kuwa mgonjwa.
Kama huna dalili, ni vigumu kupata kile ambacho kimekuletea, inasemekana kimekuambukiza, kama huna dalili. Lakini unajua tatizo ya watu wengi, kwa sababu hawajui. Unaenda kupimwa maambukizi na huna dalili, wewe unajiletea msongo wa mawazo. Unatoka nyumbani kwako, ungeenda kulima, uende ukafanya kazi zingine, lakini kwa sababu wewe hujui, huna dalili, unasema wacha niende nikajue my status. Kama umesema kitu cha hekima sana, wacha nijijue. Kuna slogan ilikuwa inaendelea ati jitambue, jipende, jitambue, sijui jifanye nini. Watu wa Mungu, acha nikwambie, unaweza enda screening ya kansa, ni kweli, kwa sababu hizo ni lifestyle diseases. Unaweza enda screening ya diabetes ama ya hypertension, kwa sababu hiyo unaweza kuwa nao hujui, kwa sababu mtindo wako wa maisha umekuza hiyo shida polepole. Lakini kuhusu maambukizi, kitu kigeni kinaingia kwa mwili na mwili haujui. Alafu wewe unasema wacha niende nikajijulie status. Alafu nikutane na wewe huko ukienda, nikwambie wewe, ile shamba yako umemaliza kulima kweli? Yeah? Kwani uko na wakati mwingi aje wa kupoteza? Nataka kujijulia status, naambiwa tuliambiwa tujipende, tujijue. Watu ambao hawajatupatia tiba ya kaswende zaidi ya miaka 80 ndio unataka kuwa na gumzo na wao. Na je, ukipatikana ukiambiwa basi hii status ndio hii, utafanya nini? Wacha kujipatia mawazo. Watu wa Mungu, kuwa na hekima. Hii dunia iko na wenyewe.
John D. Rockefeller atakutafuna uwe chakula. Wachana na huyo jamaa. Aha, halafu kitu kingine kuhusu viini vidogo sana ati kuwa na uwezo wa kubadilisha mazingira. E. coli inasemekana inaishi kwa matumbo, sehemu ambayo mazingira yake ni alkaline, mazingira yake ni alkali, lakini inahama kutoka kwa njia ya choo inaingia katika njia ya mkojo ambayo ni asidi na inaleta ugonjwa. Kiini kidogo kinafaulu kuishi namna gani? By the way, unajua hizi bakteria zinapohamishwa zikikutana na hewa zinayeyuka, lakini kuna bakteria inahama kutoka njia ya choo inaingia katika njia ya mkojo na inaleta ugonjwa. How? Unajua hizi bakteria ukimwagia machozi zinakufa. Huh? Wewe hukusikia ya kwamba ati COVID ukikojolea inakufa? Ulisikia kitu kama hiyo?
Na ukiitoa sijui seconds inakufa.
Sasa hiyo ndio kitu ati inahama inaweza kwa sasa. Unajua ukikubali ukikataa uumbaji, shetani anakufunza tena vibaya. Aya, nataka uangalie, niliwaonyesha pale ile njia ya uzazi, nikakwambia ati E. coli inaweza leta shida hapa, ikifika hapa inaachia Neisseria. Inasema hapa, hii hapa ni Neisseria, inakuja hapa inaleta shida, lakini haigusi hapa. Hapa ni kaswende na kisonono. Kwa hivyo hizi bakteria ziko na hekima, zimejitengea makao na hakuna kuingilia makao ya mtu mwingine. Hebu tuachane na hiyo. Kitu kingine, ni vigumu sana kutoa sample kutoka kwa mwili wa mwanadamu na kuipeleka mahali pengine na ukadai hiyo sample ni picha ya yule mtu ulikoitoa. Kwa mfano, watu ambao wanapimua kitu kinaitwa viral load. Unajua huwa naona watu wakiulizwa, na ulipimiwa VL lini? Anasema yangu nilipimiwa miaka 2 iliyopita. Ah, na hujapimiwa tena? Uje wiki ijayo tutachukua sample twende tukapime viral load, tujue kama umekuwa ukitumia madawa vizuri. So sample inatolewa kwa damu na itapelekwa Kenyatta ili viral load ipimwe. Hiyo sample lazima iwe dried na inapelekwa Kenyatta ikiwa dried, kavu. Kwa hivyo wanaenda wanaweka kwa PCR machine. Huku Nyeri hakuna PCR. Wanaweka kwa PCR machine, halafu hiyo kitu inakuwa programmed vile ita multiply whatever iko kwa hiyo dry sample. So za kawaida huwa zinawekwa mara 30 kumultiply hiyo kitu ili itoe copies nyingi sana, zinaitwa copies kama photocopy. Kwa hivyo kama iko program kutoa hizo copies, so kulingana na time ambayo hii machine imepatiwa, itaonekana imetengeneza copies ngapi.
Na kwa sababu ile sample ni kidogo sana, lazima waimultiply ili iweze kusomeka. Kwa hivyo ina multiply ya huyu inatoa 1,000, ya huyu inatoa 50, ya huyu inatoa 50,000. Unaambiwa ha, yako iko juu, yako iko juu, inabidi tubadilishe da. Sasa tuende second line. Tumekuwa kwa first line, sasa tuende kwa second line. So second line iko na nguvu, itaharibu cell zako kabisa. Kwa hivyo itaharibu, itapunguza cell zako. Sasa changamoto ni hii, ni hii kitu. Mazingira ya nje inaitwa in vitro. Mazingira ya ndani ya mwili inaitwa in vivo. In vitro ni kumaanisha haya ni mazingira yaliyo na chembechembe zingine ambazo mwanadamu ameongeza, reagents, chemicals, hizo zote, na sample yenyewe ni dry. Sasa swali kubwa ni hii, unataka kuniambia sample ambayo imekaushwa na imechanganywa na all those chemicals, sawa sawa, ni sawa sawa na ile ambayo inatembea kwa damu yangu sasa hivi?
Haiwezi.
Haiwezekani, haiwezekani. Si wao wenyewe tumesoma shida yao ya kutoa bakteria hizo. Kwa sababu gani? Zinabadilika. Kwa hivyo watu waliopimiwa COVID mwaka wa 2020, sample ilikuwa inatolewa kwa pua, lakini punde tu hiyo kitu inapotolewa hivyo inabadilika. Kwa hivyo kile kimeenda kupimwa, unaambiwa we uko na COVID. Mtu anaanza kuhangaika, mtu anaanza kutafuta hospitali, mtu anaanza sijui kupigia watu simu, oh, nimeambiwa niko na COVID, hata nilikuwa nimesikia sijui mahali mguu ulikuwa unauma. Sasa unajiletea mambo, eh? Na hakuna kitu kibaya kama kuchanganya watu akili. Kwa hivyo tumesema njia za kufanya nini, za kuchunguza ni ngumu sana. Kwa hivyo katika masuala ya magonjwa ya zinaa watu huambiwa hivi, mara tu unapojua you are exposed, wengine wanaambiwa come within 72 hours, iwe ni kaswende, iwe ni kisonono, umeshuku, kuja chini ya masaa 72 ili tutoe sample iende ikapimwe. Mbona wanasisitiza hivyo? Kwa sababu ni ngumu sana kupata hii sample any other time, either immune system ita clear, itaiondoa. Lakini ni wangapi ambao wanaweza kuja within 72 hours? Kama wako wachache sana. Lakini hata hivyo wale wataenda ni wale hawajui. Ishara moja ya kujua uko na ugonjwa, mwili lazima ukupatie dalili, iwe ni maumivu, iwe ni joto, iwe ni mwasho, iwe ni kufura, iwe ni kuvuja damu, hizo zote mwili lazima ukupatie. Huwezi ukaniambia niko na ugonjwa, mwaka umeisha, si hata mwaka, wiki imeisha, niko na ugonjwa wa maambukizi na mwili haujaniambia. Hiyo haiwezekani. Kwa hivyo, kwa sababu ya hizi shida wanatumia hii njia. Hii njia inaitwa nucleic acid amplification test. Nucleic acid amplification test. Hiyo ni kumaanisha ni ku amplify DNA, ni ile PCR nimewaambia, unatoa sample dry, unaenda una multiply, una amplify mara nyingi sana. Hii ndiyo njia inatumika kupima syphilis, kupima kisonono, kupima STI zote, HPV, HIV zote.
Na nimekuambia changamoto ya PCR, inapelekewa sample, haina uwezo wa kusema hii sample ni ya HIV ama hii ni ya HPV ama hii ni ya herpes. Haina uwezo, haijui ni nini imepatiwa, na kitu kingine haijui kile imepatiwa kimekufa ama hakijakufa, kwa sababu si mtu, haijui kutambua sifa za uhai katika hii seli ni gani. Kwa hivyo wakati mwingine inachukua hata seli zako, ina multiply seli zako ambazo ni kawaida zinakufa kwa damu na ziko katika matembezi ya kutolewa, inazichukua, inazihesabu, inakupatia seli zako, lakini matokeo yakija, well, tumeona mambo yako sio mazuri, mambo yako sio mazuri, hiyo vitu tumeona. Hebu pitia pale. Okay, unakutana na mtu ambaye unashangaa, mbona ameanza kuongea kwa lugha ya upole? Akianza kusema unajua, unasikia, unajua mtu akianza kusema, by the way, hii maisha ni vile utaichukua. Unaona huyu kwani anajua nini? Eh? Uko na watoto wamefika, umesomesha, anataka kujua kama utakuwa umemaliza kusomesha watoto. Mambo ya kuwavunja watu moyo, watu ambao wangeishi sana wanakufa mapema kwa sababu ya mambo ya Rockefeller ya uongo. Okay? Kwa hivyo PCR haina uwezo wa kusema hii ni hii ama hii ni kirusi hii ama hii ni bakteria hii, haina. Na kwa sababu haina njia za screening ambazo sasa utakuta kule kwa kliniki, kwa sababu mnaenda hizi kliniki na ninawaambia kile tu mnakutana, utakuta kwa sababu hii njia it's very expensive na haipatikani. Uende Nairobi utakuta ya kwamba test ambayo inatumika kwa maybe kina mama wajawazito lazima wapimwe kitu inaitwa VDRL syphilis, na hizo tu ni screening tu za kuangalia antibodies. Unajua antibodies ni kumaanisha hujui ni nini kinalete shida. Kwa hivyo angalia kama mtu ako na antibodies za hiyo kitu, lakini sio lazima iwe za hiyo kitu, kwa sababu hata kitu kenyewe hakijulikani. Tuliona kuna shida ya kukipata. So unaona, alafu hizo njia zinafanya kazi almost the same kwa kila STI. So ndio sababu hawapimi antibodies za gonorrhea, kwa sababu akishapata kaswende watajijazia hata gonorrhea iko hapo. Sawa sawa. No wonder wanaangalia za syphilis. Sasa hivi tunapoongea, test ya HIV na syphilis ni moja, iko combined. So unajiuliza, kwani HIV na syphilis ni moja? Ni hivyo, ni test moja. Oh, so wameanza kukubali yale mambo tulikuwa tunasema kitambo ya kwamba ukiwa na fungus, hii kitu inaweza onekana ukiwa positive. Fungal infection. Kwa sababu fungus ndio inajulikana kulete STIs, magonjwa ya zinaa zaidi. Na nitakwambia ni kwa sababu gani. Ukisikia kwamba hakuna chanjo imepatikana kwa syphilis, kwa gonorrhea, kwa HIV, HPV, wachana nayo. Mahali popote ukisikia hawajapata chanjo, hawajapata kile kinaleta shida. Otherwise wangekuwa wametengeneza chanjo. Tu ukisikia hakuna chanjo ya kaswende, kisonono, HIV, herpes, we jizazi, hawajajua. Maadam kama wangejua ni nini kinaleta, wangetengeneza. Wako na haraka ya kufanya haya mambo. Ndio sababu watu wanaambiwa watumie PrEP ama PEP. Kwa sababu haijulikani Ni nini utapata na kama umepata ama hujapata. So unaambiwa meza matembe tembe kabla shida ije. Na kwa sababu uwezekano mkubwa ni ya kwamba hata ikija haitajulikana na njia za kupima hazihakikishi, basi wewe kuwa na tembe. Kwa hivyo unakunywa tembe, unajua unapokunywa tembe mwili unahakikisha unaitoa. Kwa hivyo kile umekunywa leo, kabla ufike kesho, mwili utahakikisha umekitoa. Kwa hivyo tembe ya leo haitakusaidia kesho ama kesho kutwa. Kwa hivyo kesho kutwa unahitaji unywe tembe nyingine. Hii inamaanisha nini? Basi umewekwa katika nini? Matumizi ya tembe maisha yako yote. So niambie, huyu ni mtu ambaye ako na nia ya kukuponya?
Hapana.
Mtu ambaye amekuweka katika tembe maisha yako yote.
Ni uongo.
Unajua huwa ninasikitika sana. Mama ni HIV positive, mzee negative, wameishi miaka 20, miaka 30. How is that? Unajua wengine wananiambia wazi, hey, mimi nakumbuka tulipokuwa tunaoana tulikuwa negative zote wawili, na wale ambao nimekutana na wao si wawili ama watatu, wengi. Lakini only recently na mimi najua mume wangu na pia mume wangu ananijua. Ama nyinyi mtasema ai, hawajuani. Unajua watu ambao wamekuwa brainwashed ndio wanatilia shaka. But let me tell you, kuna watu wako faithful. Mtu hata analia akikwambia, hebu niambie what exactly happened, niambie. Kwa sababu mimi sikufichi, huu namjua, mimi najijua. Hii kitu hapana, kwani ama uniambie inapitia kwa hewa. Na sasa hivi positive, negative. So namwambia we ignore. Just ignore. Hebu sumbukia maisha mengine, hebu fikiria mambo mengine, lakini hiyo sio kitu ya kufikiria. And it's happening. Let me tell you, divorce ambazo zimetoka, mtu anakuambia wazi, niligundua ako positive, tukaachana naye. Na wale watu wameachana, shetani alifurahia sana. Hiyo ndio ilikuwa lengo lake, waliachana. Watu ambao waliachana kwa njia ambayo haijawahi hakikishwa, kwa sababu damu yako iliwekelewa katika kijikaratasi, kijikaratasi tu kidogo tu, kijikaratasi ikawekelewa, ukaambiwa hiyo inaitwa brainwash. Ikaambiwa ukiona kalaini kamoja ujue uko sawa, ukiona ni kamoja tu, na tena unaonyeshwa sample iko hapo, ukiona iko hivi, kwanza unauliza si unajua kusoma? Wakati huo mtu anakuwa ameshtuka, so anasema sijui, unielezee. Ukiona kalaini kamoja uko sawa, ukiona hii na hii we, hebu tuachane na uchawi, kwa sababu hata mimi huwa sipendi kuelezea hiyo mambo, nachoka sana. Anyway, tuingie katika sehemu nyingine, na hii inahusu watu ambao inasemekana, kwa sababu unajua UTIs, utasikia kwamba UTIs iko miongoni watu wengi ambao wanao hiyo shida, inasemekana ni hali ya usafi, watu wazima ni hali ya usafi. Oh, ni sawa. Lakini hebu tuangalie watoto wasichana ambao wako kwa diapers, wanachafua diapers, wanakaa kabla hawajabadilishwa. Ikifika wakati wa kubadilisha, akitolewa diapers anawekwa kwa maji ambayo haina mipaka, itachanganya hizo njia zote. Mbona hawapati UTI? Huh?
Mbona? Kama ni chafu, mbona hawapati?
Labda hii
Ha?
Labda hii bakteria.
So kati ya hao watoto na watu wazima, kina nani wasafi?
Watu wazima.
Watu wazima. So imekuwaje sasa umeanza kuongea mambo ya sijui ni mambo ya E. coli kuhama kutoka kwa njia ya choo inakuja katika njia ya uzazi? Kwani kwa watoto wadogo sio E. coli iko kwa tumbo, mbona haihami? So mambo ya E. coli tunaweka X.
Uongo.
Hiyo tunaondoa. Yes. Kitu kingine tunaangalia nini? Wanasema ya kwamba ati UTI inajirudia kwa sababu hiyo bakteria inakataa dawa. Yaani hiyo bakteria imekuwa sugu, imekataa dawa. Bakteria ambazo zinaambiwa ni sugu zinakataa dawa. Ujue hivi, ni bakteria ukikojolea inakufa. Lakini hiyo ndio inasemekana imekataa dawa. Na dawa ambazo inasemekana hizo bakteria ndogo hivi zimekataa dawa. Hiyo ni dawa ambayo inaweza kukuletea shida ya figo, inaweza kuua seli zako, na seli yako ni kubwa kuliko bakteria. Zingine hata ni kubwa mara 500 kuliko bakteria. Zinaweza zikaharibu seli yako, ziharibu figo yako ama kiungo kingine, lakini ikifika kwa bakteria ati iko na nguvu imekataa nini?
Dawa.
Watafute jambo lingine. Okay? Otherwise kwa watu ambao wamesoma, tafadhali watafute uungu mwingine. Eh? Siku ile bakteria itakataa dawa, siku ile bakteria itakataa dawa, itakuwa imetoshana na nyani ukubwa. Sawa sawa. Kwa hivyo hiyo nyani ndio unaweza sema ama ile mbwa koko ile, kuna ule mbwa huwa anasubua, unawekea dawa alafu ukimuona kesho unashangaa kwani mbwa hajakufa? Mbona hajakufa? Basi bakteria itakapofikia hiyo size ya mbwa koko, ujue inaweza kataa dawa. Sitarajii kitu ambacho utaua kwa mate kiwe na resistance, eh? Hata kama kimebadilika. Na by the way, hii mambo ya kubadilika badilika, mutation, ni mbinu ya kuchanganya watu mawazo. Let me tell you, mutation haipaswi kukupatia sifa nzuri wakati kumekuwa na mabadiliko katika mwili wako. Kwa sababu kukiwa na mabadiliko, mutation, kumaanisha seli yako haifanyi kazi vile inapaswa kuwa inafanya, imebadilika. Kwa hivyo kama ni seli ambayo ilikuwa inakukinga na magonjwa, ikibadilika, utaweza kujimudu dhidi ya magonjwa? Utaweza. Mbona tunaambiwa bakteria ikibadilika itakuwa na nguvu? Haiwezi ikawa na nguvu. Katika maumbile ya kweli, kitu kikibadilika kinapoteza uwezo wa kupambana na magonjwa na kuishi. Na ndiyo sababu unaona miongoni mwa wanadamu kuna watu wamebadilika, wamekuwa zeruzeru, wamekuwa mbilikimu, wamekuwa mazimwi. Hawa watu ni wangapi?
Wachache.
Wachache sana. Kwa nini? Seli zimebadilika pia, hawana uwezo wa kushindana katika mazingira yaliyo na matatizo. Kwa hivyo hiyo tuliongea, dawa ni kalikali, lakini unasikia ati magonjwa yamekuwa mengi. Alafu angalia kitu ambacho kilikuwa kinafanyika wakati wa HIV. So unasikia kwamba HIV ni ugonjwa ambao unaambukizwa Kupitia kwa njia ya zinaa. Lakini swali kubwa ni maambukizi ya HIV inapoongezeka, magonjwa yote ya zinaa inapaswa kufanya nini? Kuongezeka.
Ongezeka.
Lakini sio hivyo. Kama mwaka jana wametupatia ripoti ili waweze kusoothe Trump, waweze kubembeleza Trump arejeshe pesa. Na sasa ninakuonyesha vile propaganda huwa inafanya kazi. Si Trump alikuwa amesema amezima nini?
Ndawa.
Hiyo pesa ambayo inashughulikia watu wa HIV. So alipofanya hivyo mwaka jana, kama mliangalia vyombo vya habari, walikuwa wanasema maambukizi yamefanya nini?
Ongezeka.
Na wanasema yamepanda ili
pesa ije.
Pesa ije. Sasa swali ni je, mnajua ni kina nani mnaumiza kwa kudai hivyo? Unaumiza watu ambao hawana hekima, wameanza kushtuka. Na by the way, hiyo mambo ilikuwa inaenda sambamba na chanjo ambayo imeingia. Mnasikia kuna chanjo imeingia, watu wa HIV watakuwa na dungwa, unakaa miezi 6. Hiyo chanjo ni 7,000, 8,000 huku, ili watu wakubali hii chanjo, kwa sababu inasemekana ni ya kuzuia. Ati chanjo inawekwa kwa mwili na kuzuia miezi 6. Hiyo chanjo iko wapi? Hiyo dawa iko wapi? Ha? Miezi 6 hiyo dawa iko kwa mwili.
Kwa mwili.
Na kama haijakutana na maambukizi inakutana na nini? Seli zako. Inapika seli zako vizuri. Na ukiona mahali wanasayansi wamefikia, wanakupatia ati chanjo ama kitu ambacho wanakuambia kunywa kitakuzuia na ugonjwa, jua huu ugonjwa hauko. Ni njia moja ya kugundua ya kwamba hakuna maambukizi, hii uongo yetu itajulikana. Kwa hivyo tufanye nini? Tupatie watu kitu, tuwe tunawaambia unajua ile kitu tuliwapatia, hiyo ndio kinazuia hii mambo. Sawa sawa. Na ili kujaribu kuficha hizi inconsistencies, mutaona vile mauongo. Uongo huu ukitolewa, mwingine unatolewa, huu mwingine ukijulikana, mwingine unatolewa, funika. Sawa sawa. Jambo la kushangaza ni ya kwamba hizi STI zote na UTI zote, UTI na STI, bakteria zote na virusi vyote ambavyo vinadhaniwa vinaleta hizi shida, hivyo viini vinakaa katika mwili wa mwanadamu maisha yao yote. So swali huwa ninajiuliza nini? Mungu alipomuumba mwanadamu, kwa sababu alimuumba na mavumbi na ambayo hakuosha, mavumbi ambayo ilikuwa na hivyo viini. Sasa swali ni, Mungu alipomuumba mwanadamu, unafikiria Mungu kwa hekima yake aliweka viini vya kuleta magonjwa katika mwili wa mwanadamu? Kwa hivyo kama vinaleta magonjwa, lazima viwe vilitoka mahali. Kwa hivyo swali ni, vilitoka wapi? Aidha viwe haviko, ama kama viko basi tuambiwe vilitoka wapi. At least COVID tunaweza jua ya kwamba ilikuwa imetengenezwa katika maabara. Sawa sawa. Hii ya HIV tunajua ya kwamba walikuwa wanajaribu kutengeneza ikashindikana, haikutengenezeka. Sawa sawa. Kwa sababu haikutengenezeka, hawana kitu cha kuonyesha.
Isipokuwa kusumbua watu mawazo, uziwe uoga, waambiwe wewe, unaona ile ka test tulifanya, ile test tulifanya, unajua ilikupata na vitu, alafu wewe unaamini, unafanya nini? Unaanza kufa polepole. Kwa hivyo kama maskani ama makazi makuu ya hivi vijidudu ni mwanadamu, inamaanisha kitu kimoja tu. Wewe na hivi vijidudu mumetengeneza uhusiano, ushirika wa kudumu, wa kusaidiana. Wachana na hivi vitu, wachana na hivi vitu, wacha zikae. Tafuta sababu nyingine inayoleta shida zako, lakini wachana na hivi. Alafu swali likawa, na niliwauliza, kama vimekuwa katika mwili wa mwanadamu, mbona visiue mtoto ambaye hajafikisha miaka 5 kwanza? Mbona vinangojea mtu atakapokuwa mtu mzima? Huo ndio wakati zinafanya nini? Wakati umekuwa na immunity, zinangojea uwe na immunity. Tukifika mambo ya tiba, tuseme mtoto amepatikana ako na UTI na mtu mzima amepatikana ako na UTI. Mnajua dosage za dawa zenu zitakuwa tofauti. Mtoto utapatiwa kidogo, wewe utapatiwa nyingi, sawa? Swali ni mbona ni tofauti na kiini hakijui huyu ni mtoto, huu ni mwili wa mtoto. Kwa hivyo acha niende pole pole. Huyu ni mtu mzima, acha nitafune. Kwa hivyo mpatie dosi kubwa, kwa sababu huku natafuna haraka sana. Mbona mtoto apatiwe dosi kidogo? Kama tunatibu kiini, mbona apatiwe dosi kidogo? Kwa hivyo ni kumaanisha hii ni gambling. Hii ni gambling. Kwa sababu wanajua mind iko na nguvu sana. Ukiambiwa shika tiba, unafurahi. Nimepitia hapo kwa hospitali, nilikuwa naumwa huku, wakanipatia dawa, sasa nataka kumeza. Na nimemeza, hata nimesikia nini, nguvu imeanza kufanya nini?
Kurudi.
Mind. Watu wanawachezea gambling. Kwa sababu wacha nikuhakikishie kitu kimoja. Hujui kuhusu statistics za hospitali ambazo hujaijua. Nataka kukuambia watu 10 wakiwa wagonjwa, sana sana haya magonjwa ya maambukizi, magonjwa ya maambukizi. Siongei kuhusu diabetes ama hypertension ama saratani, kwa sababu huu ugonjwa ni uchaguzi wako, ni vile unataka kujipanga na huu ugonjwa. Lakini maambukizi, I can assure you, na scientists wanajua, watu 10 wakija na maambukizi, iwe STI, iwe UTI, iwe pneumonia, iwe nini, they are always very sure. Utibu huyu mtu, usitibu, ako na chance ya kuponeka. Tena iko high sana, iko juu sana. Kwa hivyo huyu mtu akija, mpatie kitu na atakupenda na atakuja tena na atakutukuza na ataambia watu, huko nimepata daktari mzuri sana na hiyo hospitali naipenda sana. Hiyo inaitwa gambling. Hiyo gambling ndio inaendelea na mambo ya SHA, kwa sababu the greatest gambler ni hii jamaa yenu hii mumechagua. Unaona vile pesa zote zimepelekwa Syria za SHA, anajua kitu kimoja, na hivyo ndivyo ilivyo.
Kwa sababu records ambazo ziko kwa hospitali zinamfikia. Nikikupatia records za statistics za 2023, kati ya watu 100, watu 100 nchini Kenya tuko na 55 million. Katika watu 100 ni watu 15 walioenda hospitali mwaka mzima 2023. Watu wangapi?
15.
15 walienda hospitali mwaka mzima.
Hamsini.
Lakini katika hao watu 100 wote walikuwa wamejiandikisha SHA. Sawa sawa. Na mwaka ulipoisha SHA haikusimamii tena ama itakusimamia. In fact hata ukidefault mwezi mmoja unalipa. Hii gambling ni hivi. Katika hawa watu 15 SHA yao iliwasimamia, si ni kweli?
Kweli.
85 pesa ikaenda kwa mfuko ya mtu. Kati ya hawa 15 outpatient walikuwa 10, inpatient walikuwa 5. Tuko pamoja? Outpatient waliandikiwa madawa, wakaenda pharmacy, hawakupata dawa. Hawakupata So this means what?
dawa.
Pesa yao walikuwa wamelipa ya SHA. Walitumia kidogo sana. Consultation. Tena consultation ni nini? Si ni service. Kwani ni kitu unaweza shika? Sawa sawa. Kati ya hawa watu watano walioingia kwa hospitali, sawa sawa. Of course kuna wale wanakufa na walikuwa wamelipa mwaka mzima, kwa hivyo pesa yao inaenda hivi. Sawa sawa. Kuna wale watatibiwa na wakitibiwa wanaambiwa pesa yenu haikutosha, mtaongezea. Sawa sawa. Kwa hivyo watu ambao labda watalipiwa na SHA vizuri kati ya watu 100 ni watu watatu ama wanne. Hiyo pesa nyingine yote inaingia kwa mfuko wa mtu mmoja ambaye hashi. Na mtu ambaye angehitaji msaada, ambaye hana uwezo hata wa kulipa SHA, hawezi akapata msaada. Na hivyo ndivyo inavyoendelea. Kwa hivyo ikifika upande wa madawa pia na matibabu, gambling nayo ni hiyo hiyo tu. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa zaidi ya kwamba watu 10 wakija hapa na maambukizi ya shida yoyote, watibu usiwatibu, watapona. Kama kutakufa ni mmoja tu. Na by the way, kama utakuwa umewapatia madawa na mmoja akufe, si umepata 90%? Eh? Na hiyo ni sifa. So watakuwa nasema unajua kati ya watu 10 tulipoteza mmoja tu. Kwa hivyo wanaangalia nini? Wanaangalia kitu tunaita weight na age. Kwa hivyo wacha tuingie katika suluhisho, ama ni nini basi kinalete hizi STIs, UTIs. Kwa hivyo nataka umakinike kwa sababu hii ndio sehemu muhimu zaidi. Hapa ndipo tumesema ya kwamba sisi wenyewe tutajitafutia suluhisho. Watu wa Mungu, nataka muangalie suluhisho nambari 1, fungus, ukoga. Kuna kila sababu ya ukoga kukuletea STI ama UTI. Kwa sababu ni gani? Katika hiyo sehemu ya uzazi tunajua ni sehemu ambayo imepakana na njia za uchafu, ni sehemu haina hewa ya kutosha, na ni sehemu ambayo iko na unyevu, na fungus huwa inapenda hivi.
Na ndio sababu wakati mwingine nikawauliza, katikati ya vidole vya mikono na vidole vya miguu ni wapi unaweza ukapata kuuhu, athlete's feet, kwa haraka?
Miguu.
Ha?
Miguu.
Ah, exactly. Sasa hii haihitaji kwenda shule ujue. Sasa tujiepushe na koga. Njia moja ambayo tunatibu STI na UTI kwa hospitali, njia moja ni kitu tunaita sitz baths, maji ya chumvi ya kukalia. Sababu gani? Koga huangamizwa na chumvi. Sasa mbona ungojee ulipe consultation 2,000 waambiwe tumie maji ya chumvi? Si hata unaweza jitumia airtime hiyo ingine ununue machungwa na matunda na vitu vingine. Sawa sawa. Tuangalie koga. Koga ni mbaya. Koga ndio inalete kuchubuka kwa ngozi. Koga ndio inalete vidonda, ndio inalete usaha. Koga ndio itatibiwa na inarudi, inatibiwa na inarudi, kwa sababu koga si kitu ya kuua na antibiotics. Hii ni mbaya, hii ni sumu, haisikii antibiotics. Kuna kitu tunaita ile tulikuwa tunasema ikimbie zinaa, sio kuikimbia zinaa tu peke yake, lakini kujiepusha na vitendo vyovyote ambavyo vimepita mipaka, hasa katika masuala ya ngono. Kitu cha kwanza, multiple partners, frequent sex, hata miongoni mwa watu ambao wameoana. Sawa sawa, kwa sababu hii italete shida za uzazi, itaondoa, italeta majeraha ambayo yatakuwa njia ya kupata maambukizi. Hizi ni excesses. Kama hii ndio ilileta HIV katika dunia, anal sex. Sasa hiyo ulijua ama hukujua? HIV ilitoka kwa anal sex. 1975 mpaka 1981, mahali panaitwa San Francisco na New York kule Marekani, mashoga ambao wanafanya hii tabia, na kwa hivyo, kwa sababu wanatumia madawa ya kulevya, wanatumia madawa mengine, na hizi protini zinachangamana na damu ya wenzao, zikaharibu immunity, zikalete saratani za kila aina, mpaka hizi za kufura tezi, ugonjwa wa mashoga. Alafu mtu anakwambia wewe sio shoga, na anakwambia wewe uko na nini? Sasa unajiuliza, mimi si shoga how? Lakini kwa sababu umeoshwa ubongo, umeamini. Kwa hivyo hizi excesses ni mbaya sana. Excesses nyingine nimeona ni ya kwamba mwanamke anapokuwa katika hedhi, cervix huwa inafunguka, na akihusika katika mapenzi wakati huo anaweza akapata saratani ya uterus. Kwa sababu hizo protini huwa zinachoma uterus, inaanza kufura, atapata fibroids, atapata shida inaitwa endometriosis kama ile iliua Jahmby Koikai. Kwa hivyo hedhi inahama, inaweza ingia kwa tumbo, inaweza enda kwa mapafu, na wakati mwingine kama yule mwanahabari wa Citizen inaenda kwa ubongo. Kwa hivyo siku zako za mwezi unaanza kuumwa na kichwa kwa sababu ya hizi excesses.
Kitu kingine ambacho kinachangia ni watu ambao wanaogopa kunywa maji wasiende haja ndogo. Kwa hivyo njia ya mkojo inapaswa kuwa njia ya kutembea, lazima itembee. Isipotembea utaleta maambukizi ya UTI. Madawa, watu ambao wako katika madawa ya kila siku ya aina yoyote, ujue inachangia kuharibu ile kinga mwili yako. Kwa hivyo kuna uwezekano unaweza ukapata, kwa sababu unajua ukiharibu seli za mwili, fungus ndio hiyo inapenda seli ambazo ziko na ugonjwa, so inakuja. Ukiharibu immunity, fungus inakuja. Wakati immunity imeenda chini, utakuta kina mama wengi wajawazito wako na candidiasis kwa sababu kinga imeenda chini. Koga inapenda mahali hamna kinga ya kutosha, na hivyo ndivyo tu ilivyo kwa watu walio na sukari. Koga inapenda sukari sana na mahali kinga imeenda chini. Kwa hivyo kutokunywa maji. Ile ingine ni tissue paper. Tissue paper ni mbaya kwa sababu huwa inachanika, inatoa fibers ambazo huwa zinabaki na zinakuwa njia ya kukuza viini kama koga. Tissue paper ni mbaya sana. Na kwa hivyo pendekezo ni watu watumie maji sana sana wakiwa nyumbani. Na ukishafika nyumbani, kitu cha kwanza kama ulitumia tissue paper ni kuchukua maji, kwa sababu hatutaki tissue paper kwa hiyo njia. Kitu kingine, watu wamekuwa wasafi kupita kiasi. Na sasa kama ni msafi kupita kiasi, koga itakuja. Unajua ninaongea kuhusu usafi gani? Usiweke sabuni ya Dettol. Hiyo Dettol, kama uko na Dettol nenda tupa. Usitumie Geisha. Ha? Tumia tu maji ya kawaida. Tumia maji ya kawaida. Usitumie marashi, usitumie perfumes, usitumie skincare products katika njia ya uzazi. Usitumie. Kwa sababu iko na chemicals ambazo zitaua bakteria za kawaida katika hiyo sehemu. Kitu kingine kibaya ni hii kitu inaitwa clean shaving. Na tulisema lazima ubakishe kiwango fulani cha nywele. Clean shaving ni mbaya kwa sababu ina introduce infections na hutakuwa na njia hata ya kuondoa uchafu. Na tuliongea wakati ule mwingine tukasema sehemu zote ambazo Mungu ameweka nywele kuko na viungo muhimu ambavyo lazima zioshwe mara nyingi iwezekanavyo, na njia moja ya kuosha hivyo viungo ni kupitia kwa nywele. Kwa hivyo mambo ya waxing ama clean shaving ni mbaya sana. Trimming is okay. Malnutrition, chakula kizuri kinasaidia mwili wako kuponeka na kuzuia magonjwa. Kitu kingine ni lazima ufanye mazoezi, uwe katika mwendo, kwa sababu sehemu zozote ambako uko na viungio, mahali mwili unashikana na miguu, mikono, kichwa na mabega, sehemu hizo hutembea sana. Kwa hivyo Mungu ameweka hizo sehemu ziwe katika mwendo, na njia moja ya kuzuia maambukizi na kuzuia hizi STI. Kwa hivyo kwa muhtasari, ni nini ambacho kinaleta shida za UTIs na STIs? Ni haya mambo, hakuna kitu kingine, ni haya. Haya ndiyo mambo sayansi haitaki ujue, kwa sababu ukijua utatibu hizi shida. Asante.